Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Baraza la Wawakilishi la Bunge la Marekani la kutana katika kikao cha kihistoria leo kupiga kura kumfungulia rasmi mashtaka Rais Trump. Maandamano yenye ghasia bado yafurika India kupinga sheria mpya. Hujambo, haya ni matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Karibu, karibu pate habari mbalimbali kutoka pembe yote ulimwenguni kupitia VOA Swahili hapa Washington DC. Baraza la Wawakilishi hapa Marekani linakutana kwa kikao cha kihistoria hivi leo kupiga kura kumfungulia rasmi mashtaka Rais Donald Trump. Wawakilishi wanapokutana, viongozi katika baraza la Seneti hawajakubaliana juu ya utaratibu kesi itakavyoendelea na ikiwa mashahidi wataitwa kutoa ushuhuda wao. Wakati hayo yakiendelea, maandamano ya kuunga mkono kesi hiyo kuendelea yamefanyika New York na miji mingine mikubwa ya Marekani jana usiku. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi kuhusu ya tukio hilo.
Be prioritized
Kamati ya kupanga kanuni ya baraza la wawakilishi inayoshikiliwa na Democrats
on November
You know, on our first day as members of Congress, we an oath Ms.
lilikutana jana na kupitisha kanuni za jinsi upigaji kura wa kumfungulia mashtaka rais utakavyoendelea.
Scanlon, all those in favor will say aye. Aye. All those opposed, no.
Wabunge watapiga kura shtaka la kwanza la utumiaji vibaya madaraka kwa kuitaka Ukraine kumchunguza mpinzani wake wa kisiasa Joe Biden baada ya mdahalo wa saa 6, na hapo tena kupiga kura shtaka la pili la kuzuia hati na mashahidi wanaofahamu vyema kadhia hiyo kutoa ushahidi.
And
Wa Republican ambao wako nyuma kabisa na rais wanaendelea kulalamika kwamba utaratibu ni waonevu.
the committee's
Tom Cole, mbunge wa chama cha Republican, anasema Wademokrat hawajaweza kudhihirisha kwamba rais amefanya makosa.
jeopardized our national security, and he undermined our democracy.
What I cannot discern is a legitimate reason why.
Kitu ambacho sifahamu ni kwa nini walio wengi wanaendelea na utaratibu ambao unaegemea upande mmoja.
Why the majority is moving forward when the process is so partisan. Why they are moving forward when the American people are not with them.
Kwa nini wanaendelea nao wakati Wamarekani wengi hawapo pamoja nao?
Why they are moving forward.
Ikulu kwa upande wake inajitayarisha kwa kesi itakayoanza kusikilizwa mwezi ujao katika baraza la Senate, na Rais Trump hapo
In a frantic round of last-minute negotiations on the Senate floor.
I'm not watching.
jana alishambulia tena utaratibu mzima.
I've not seen it. Look, it's a hoax. The whole impeachment thing is a hoax. We look forward to getting onto the Senate.
Ni njama ya uongo, uonevu, ni kutafuta kisingizio.
We're not entitled to lawyers. We're not entitled to witnesses.
Hakuna kosa lililotendeka.
We're not entitled to anything in the House.
Ninadhani hili ni jambo baya sana kwa kutumia chombo cha kumfungulia mashtaka rais ambacho ni adhimu kutumiwa kwa ajili ya mawasiliano ya simu ya kawaida.
It's a total sham. When you have a guy like Schiff go out and make up a statement that I made, he said, this is what he said, but I never said.
Kiongozi huyo vilevile amempelekea spika wa bunge Nancy Pelosi barua ya kurasa 6 akieleza hasira zake na kukosoa vikali mashtaka yanayotaka kufunguliwa. Na katika upande wa pili wa bunge kwenye baraza la Senate, maseneta wa chama cha rais cha Republican wanasema watahakikisha kesi inafanyika kwa haraka kabisa.
Those issues are going to be related to what sort of relief does the
Mkuu wa Senate Mitch McConnell aliyekataa awali ombi la kiongozi wa wachache Mdemocrat Chuck Schumer la kutaka washauri wanne wa karibu wa rais kutoa ushahidi, anasemekana huenda akakubali jambo hilo kutendeka, lakini kwa masharti watakaokubaliana.
Must be fair, and the American people must regard it as fair.
Mivutano na mashauriano hayo ya kisiasa yakiendelea, mamia wapinzani wa Trump waliandamana katika miji kadhaa mikubwa kama vile New York na San Francisco kutaka utaratibu wa kumfungulia mashtaka kuendelea. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Wakati kongamano la wakimbizi linaendelea mjini Geneva kutathmini masuala ya wakimbizi duniani, mwenzangu Austere Malivika kutoka DRC amezungumza na baadhi ya wakimbizi walioko Goma kutaka kujua maoni yao.
Mie sitarudia Burundi juu angalia ngisi walinifanyaka hii kovu walinipigaka paka hapa ningali naogopa juu mnasikia hapa kwa amani. Mimi nazifika tena hata wananikata mgulu, mimi nakuwa kilema.
Tunateseka sana, sie wakimbizi wa kutoka Burundi, wa kutoka Rwanda, hapa tunafungiwa kiorera, watoto yetu hawasomi. Tunajiuliza haseri gani yenye mwinchi dunia mzima yenye isomeshe watoto ni mateso kuyengine, njo tunalomba masasi kila siku.
Kwenye tulitoka hapajawa sawa, na kwenye tulikimbilia amani haiko sawa. Tunaweza tukasema mtusaidize kama wazazi, kama watu.
Utabakia Mkongo na uko nateseka, utabakia fasi kwenye unasuspecte.
Kila mara unaikala hatuna vitambulisho. Utatembea muinchi ya watu aena hauna kitambulisho, hauna amani. Wenye nayo kwanza abo peke bako na batrakase. Sasa siye bakimbizi ni vipi?
Kwenitoka kama nikekua na tutarudia tu kwe tulitokaka na mauaji ikaisha na tutarudia. Sasa tunaogopa mauaji kule juu, bajirani biko na uawa kama nyama.
Waandamanaji walifurika mitaani katika maeneo mbalimbali nchini India kupinga sheria mpya inayozuia Waislamu kutoka nchi jirani kupata uraia wa India. Huko New Delhi, maelfu ya waandamanaji walipambana na polisi huku maafisa wakitumia gesi ya machozi na waandamanaji walirusha mawe. Sheria hiyo inawaruhusu Wahindu, Wakristo na watu wa dini nyingine ndogo ndogo ambao wameingia nchini India kinyume cha sheria kupewa uraia wa India. Watu hao wameingia nchini India wakitokea katika nchi zenye Waislamu wengi za Bangladesh, Pakistan na Afghanistan. Hata hivyo, sheria hiyo haiwahusu Waislamu na hivyo kuchochea wimbi la ghasia ambazo zimeenea kote nchini India. Mabadiliko hayo ya sheria mpya yalipitishwa kwa kiwango kikubwa wiki iliyopita katika mabaraza yote mawili ya India. Asilimia 80 ya wananchi wa India ni Wahindu, asilimia 14 ni Waislamu, hivyo ikimaanisha kuwa India ni taifa lenye Waislamu wengi duniani.
Mwakilishi wa Marekani kwa Korea Kaskazini Stephen Biegun amekutana na mwenzake wa Japan Takeo Akiba mjini Tokyo hii leo. Ziara ya Biegun huko Asia inakuja baada ya maafisa waandamizi wa Korea Kaskazini hivi karibuni kutoa matamshi kwamba suala la kuachana na programu ya nyuklia haliko mezani. Biegun amesihi Pyongyang kurejea kwenye mashauriano haraka. Alisema hayo alipokuwa mjini Seoul mapema wiki hii. Rais wa China Xi Jinping aliwasili Macau mapema leo kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 20 ya eneo la Macau kurejea China, kwa mujibu wa televisheni ya taifa ya China CCTV. Xi atahudhuria sherehe za maadhimisho hayo Desemba 20 pamoja na kuapishwa kwa muhula wa tano kwa serikali ya Macau ambayo ina utawala maalum kwa mujibu wa CCTV. Baada ya kuwasili, Rais Xi alisema kwamba watu wa China na serikali kuu wanajisikia fahari kwa mafanikio ya Macau baada ya kurejea China mwaka 1999 kwa mujibu wa CCTV. Australia inakabiliwa na hali ya joto kali zaidi na viwango vya joto vinatarajiwa kupanda zaidi wakati hali ya joto ikisambaa kote nchini humo. Idara ya utabiri wa hali ya hewa imesema kwamba wastani wa kiwango cha joto kote nchini Australia ni nyuzi joto za 40.9 sentigredi kwa siku ya jana Jumanne, ikivuka kiwango cha juu cha awali cha nyuzi joto 40.3 sentigredi toka hapo Januari 7 mwaka 2013. Idara ya hali ya hewa imesema kusini na katikati mwa Australia kutashuhudia kuongezeka kwa joto kwa nyuzi joto kati ya 8 na 16 sentigredi, ikiwa ni cha juu kuliko kawaida. Na Israel imeruhusu msafara wa magari ya uokozi yaliyotolewa na Qatar kwenda ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa maafisa wa Palestina. Msafara huo unajumuisha gari la kwanza la zimamoto lililopelekwa katika himaya ya Palestina ikiwa ni baada ya kipindi cha zaidi ya miongo miwili. Vifaa vingine vinajumuisha vifaa vidogo vya kuzima moto vilivyokuwa vikivutwa na magari. Idara ya ulinzi ya eneo hilo siku za nyuma ilikuwa na magari 33 tu yanayohudumia himaya hiyo yenye watu milioni 2.5 ikijumuisha gari moja la zimamoto likiwa na mifumo ya kusukuma maji.
Mamia ya wafanyakazi katika sekta za umma wameingia kuandamana katika mji mkuu wa Ufaransa, Paris, na miji mingine mikubwa nchini jana Jumanne katika siku ya 13 kupinga mipango ya Rais Emmanuel Macron kufanyia mageuzi mfumo wa sheria ya malipo ya uzeeni. Wafanyakazi kutoka mrengo wa kushoto wa jumuiya ya CGT walizima umeme kwa takriban nyumba 100,000 na ofisi katika miji kadhaa. Wafanyakazi wa mahospitalini, mawakili, waalimu na pia wajumbe wa Paris Opera pia walijiunga katika mgomo ambao umezorotesha shughuli za Ufaransa. Wizara ya mambo ya ndani inakadiria kwamba takriban watu 650,000 waliandamana mitaani. Utawala wa Macron unajaribu kubadili mfumo wa malipo ya uzeeni baada ya watu kustaafu, hatua ambayo imepingwa vikali nchini humo. Waziri Mkuu wa zamani wa Uingereza Tony Blair amesema anahisi nchi inajiona imeangushwa na upinzani usiokuwa wa kiconservative.
Akizungumza Jumatano, ameonya kwamba bila kufanya mabadiliko katika chama, nchi itashuhudia miaka mingine 50 ya serikali ya Tory.
If we go down this line, I tell you, it'll be 15 years more of Tory government.
Kama tutaendelea hivi, nawaambieni, kutakuwa na miaka mingine 50 ya serikali isiyokuwa thabiti.
The country won't tolerate this. This is the challenge for Labour. There are people disenfranchised in our politics today, angry at the way the country has been let down by its non-conservative opposition and feeling hopeless.
Nchi haiwezi kuvumilia hili, na hii ni changamoto kwa chama cha Leba. Kuna watu wameacha kujihusisha na siasa zetu hivi sasa, wamekasirishwa jinsi nchi inavyoangushwa na upinzani usiokuwa na uconservative, na kama mambo yalivyo, hakuna matumaini.
And for the country, there's a generation of smart, capable, politically conscious people.
Ameonya pia ajenda ya mrengo wa kushoto ni aina fulani ya majibu na wala sio ajenda kwa serikali, na kwamba Leba walikuwa wako katika ndoto. Matokeo ya uchaguzi mkuu wiki iliyopita yalionyesha kushindwa vibaya kwa chama cha Leba tangu mwaka 1935. Kushindwa kumeonyesha kiti cha zamani cha Bwana Blair alichokiwakilisha kwa miaka 24 kimebadilika na kuwa bluu kwa mara ya kwanza tangu miaka 1930. Kiongozi wa chama cha Leba Jeremy Corbyn ametangaza anajiuzulu kama kiongozi mapema mwakani. Oktoba mwaka 2019 wanajeshi wa Uturuki waliingia kaskazini mwa Syria na kudhibiti sehemu kubwa inayokaliwa na Wakurdi. Mashambulizi ya kijeshi yalisababisha zaidi ya wakimbizi 300,000 kutoroka makwao na kukimbilia sehemu huru ya Wakurdi nchini Iraq. Ifuatayo ni ripoti inayoangazia Hawas Mesud, mkimbizi mwenye umri wa miaka 7 anayeishi katika kambi ya Bardarash kaskazini mwa Iraq. Kenneth Bwire anasoma ripoti hii.
Hawas Mesud mwenye umri wa miaka 7 alitorokea kaskazini mwa Syria katika mji wa Kwamishi pamoja na familia yake na baadaye kusafiri hadi katika kambi ya Bardarash nchini Iraq, umbali wa kilomita 250. Safari yao kutoka Syria ilianza wanajeshi wa Uturuki walipoanza mashambulizi kaskazini mwa Syria Oktoba mwaka 2019. Hawas na familia yake ni miongoni mwa wakimbizi 13,000 kutoka Syria wanaoishi katika kambi ya Bardarash kaskazini mwa Iraq.
Êvarî fîcaret dua diteqîn.
Maisha yangu ni afadhali hapa kuliko nilipotoka.
Bû êvar yani gelekî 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 bi zor.
Hakuna milipuko ya mabomu hapa.
Gelek medanî
Kitu cha muhimu sana ninachotaka ni hali ya Kwamishi kuwa nzuri ili tuweze kurudi nyumbani kwetu. Tunakumbana na msongo wa mawazo kuishi katika mahema haya. Tulikuwa tunapata kiamsha kinywa saa 2 asubuhi kabla ya kwenda shuleni. Na tunaporudi kutoka shuleni tunaona babu, bibi, marafiki, tunakula chakula cha mchana pamoja na hata kulala kwa starehe. Baba yangu alikuwa na pikipiki, alikuwa akinibeba jioni.
Hawas anasema maisha yamekuwa magumu kwake na hata mama yake.
Heyata min piçikî li vê de xweş e.
Mama yangu anafanya kazi bila kupumzika, anafua nguo, anambadilisha dada yangu nguo za ndani, huwa namwonea huruma sana. Maisha hayakuwa hivi kwa Mishi.
Japo wakimbizi 13,000 wanaishi katika kambi ya Bardarash, ni asilimia ndogo sana ya karibu wakimbizi 200,000 waliokoseshwa makao tangu mwezi Oktoba.
Her yek 350 dolar.
Kila mmoja alilipa dola 350 ili kusafirishwa kwa magendo kutoroka nyumbani kwetu.
Erê gelek ji me yani me lê kir mesrafê min Sûrî min kirî bû televîzyon xesale min giş dan wî bêqîmet yani
Tulikopa pesa na kuuza TV, mashine ya kuosha vyombo vya jikoni na kila kitu tulichokuwa nacho ili kutoroka nyumbani.
heqê kirê min ji xwe tebiqand.
Hawas anafananisha maisha ya nyumbani na yale anayoishi kambini.
Bavê motorî hebû, em şer siwar dibûn, em diçûn mala kalkê xwe.
Hali yetu ya mapato tukiwa kwa Mishi ilikuwa nzuri. Hali hapa ni mbaya sana. Tulikuwa na pesa lakini sasa hatuna chochote. Kila mara mama anategemea baba kununua chakula na baba hana pesa kabisa.
Wakati Hawas hajui hali yake ya baadaye, analoweza kufanya kwa sasa ni kuwa na matumaini kwamba mambo yatabadilika na kuwa mazuri katika siku zijazo. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Shukran Kenneth Bwire, ama kwa hakika ni taarifa ya kusisimua kweli kweli. Wakati wengine wanaishi katika maisha ya raha, wengine wanaishi maisha ya ukimbizini. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili, tutakuwa na taarifa kutoka Kenya. Bwana na bibi mmoja wanafanya kazi pamoja ya kuendesha matatu. Usikose kutuangalia.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Matangazo yanakujia kutoka hapa VOA Swahili. Mgomo wa madaktari nchini Zimbabwe wanaodai nyongeza mishahara na hali nzuri kazini hauonyeshi dalili ya kumalizika, huku wagonjwa nao wakijikuta wanaomba misaada ya kitabibu kwenye hospitali zinazoendeshwa na makanisa. Hospitali ya Misheni ya Karanda iliyopo kiasi cha kilomita 200 kaskazini mwa mji mkuu Harare hivi sasa imeelemewa na wagonjwa wengi wanaomba matibabu. Tusikilize na kutazama taarifa hii ya Khadija Riami.
Wagonjwa kutoka sehemu zote nchini Zimbabwe wanafurika kwenye hospitali ya Mission ya Karanda iliyopo Mount Darwin karibu na mpaka na Msumbiji. Walianza kufika katika hospitali hiyo ambayo ilifunguliwa na kanisa la Kiinjilisti baada ya madaktari kwenye hospitali za serikali kuingia katika mgomo tangu mwezi Septemba. Baadhi walisafiri mamia ya kilomita baada ya kutopewa huduma katika hospitali za serikali.
Hatina kukwanisa kurapwa, ndopakaita mastrike, ndopatauya kuno.
Sikutibiwa kwa sababu madaktari wako kwenye mgomo.
Kuno takauyawo
Kwa hiyo nimekuja hapa mwezi Novemba, lakini bado sijapatiwa msaada.
tisati tabatsirwa svika izvino.
Sehemu hii imefurika wagonjwa.
Haa, madates vari kungotiti toti takasvika takati tonzi musi wa28, nge ipapa takambonzi 28, ndobva tauya 28.
Niliambiwa nitashughulikiwa Novemba 29, lakini wameniambia wana kesi nyingi za haraka. Kwa hiyo nimeambiwa nirudi tena baadaye. Kama sitapatiwa matibabu hivi sasa, wamesema nirudi tena mwezi Januari.
Tasvika ndobva tanzi vanhu vanotoiswa kudhara simbi.
Dr. Paul Tisdale, raia wa Canada, mkuu wa hospitali ya Karanda, anasema idadi ya wagonjwa imeongezeka mara mbili katika muda wa miezi miwili iliyopita.
And that's put stresses on our human resources, our nurses, our doctors, plus our physical resources, medicines and surgical supplies.
Hii kwa hakika inachukua rasilimali zetu, madaktari wetu, wauguzi, dawa pamoja na vifaa vya kufanyia upasuaji. Karanda inaonekana pengine kama sehemu ya matumaini kwa baadhi ya watu ambao wameshindwa kupata fursa ya kupata huduma za afya kwingineko humu nchini.
Karanda is seen as perhaps the port of last hope for some people who have failed to access services elsewhere in the country.
Kama mnavyofahamu, utaona misururu mirefu.
As you can see by the queues, some people may wait 2 or 3 days to get seen by a doctor.
Baadhi ya watu wanasubiri kwa siku 3 kuweza kumwona daktari, lakini tunafanya kila tuwezalo kutoa huduma.
Kusubiri huduma kunaweza kuchukua siku kadhaa au hata wiki. Kwa hiyo wagonjwa ambao wamesafiri kuja hapo kwa matibabu wana njia chache mbadala. Madaktari nchini Zimbabwe wanasema hawawezi kuishi kwa mishahara midogo na hali duni makazini, wakati serikali inasema haina fedha kukidhi madai yao. Shirika la Afya Duniani WHO lina matumaini kwa madaktari na serikali wanaweza hivi punde kufikia suluhisho.
Are very worried that the most vulnerable will not be able to access the care they need.
Tuna wasiwasi mkubwa kwamba wale walio katika mazingira hatari hawatakuwa na fursa ya kupata huduma wanazohitaji za kiafya.
We have been following the discussions, the dialogue, and we are hopeful that consensus will be reached and the health workers can be back on duty within the shortest time possible, because the poor and the most vulnerable are the ones most affected by this impasse.
Tumekuwa tukifuatilia majadiliano pamoja na mazungumzo. Tuna matumaini kwamba mwafaka utafikiwa na wafanyakazi wa afya watarejea kazini katika muda mfupi sana, kwa sababu watu maskini na wale walio katika mazingira hatari ndio wanaoathiriwa zaidi na mgogoro huu.
Wakati huo huo, makundi ya misaada ya afya kama hospitali ya Mission ya Karanda wanafanya kila wawezalo wakati ambapo wagonjwa wanasubiri huduma za afya. Khadija Riami, VOA, Washington.
Ujangili ni tishio kubwa kwa tembo barani Afrika. Sauti ya Amerika imeripoti awali jinsi jeshi la Marekani linavyosaidia kuwapatia mafunzo wafanyakazi wa hifadhi ambao wanajitahidi kuwalinda tembo. Katika sehemu yetu hii ya pili, Idi Ligongo anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Karabab kuhusu wafanyakazi wa hifadhi wanavyohatarisha maisha yao kukabiliana na ujangili.
Inachukua saa 9 kwenye barabara yenye mashimo kama hii kufika kwenye hifadhi ya taifa ya Lope. Kila kona ina hatari zake au ni nafasi ya kukabiliana na wanyama adhimu wa Gabon ambao wafanyakazi hawa wa hifadhi wanajitahidi kuwalinda.
En ligne. Parce que pour faire un travail comme celui-là, ça demande beaucoup des efforts physiques, ça demande beaucoup de sacrifices et il faut beaucoup de motivation.
Kufanya kazi kama hii inahitaji juhudi kubwa za kimwili, inataka kujitoa mahanga na uwe na motisha kubwa.
Nous avons le devoir aussi de
Tuna wajibu wa kuhifadhi mfumo wa ekolojia. Eneo hili la asili ni kwa ajili ya kizazi kijacho, kama tulivyoachiwa na waliotutangulia wazee wetu, Wizara ya Misitu inasisitiza.
What's at stake is the future of Gabon.
Gabon ni makazi kwa tembo wengi wa misituni kuliko sehemu nyingine yoyote duniani, lakini katika muda wa miongo kadhaa iliyopita, majangili wamekuwa wakiua kwa maelfu ya wanyama hawa wazuri. Kilicho hatarini ni mustakabali wa Gabon. Waziri wa misitu wa Gabon Lee White anasema majangili wa tembo wamevuka mipaka ili kufanya biashara haramu ya pembe. Meno ya tembo yanauzwa kwa maelfu ya dola kwa kila moja.
We're losing
2 tons of ivory a month.
Tunapoteza kiasi cha tani 2 za pembe kila mwezi. Hiyo ni sawa na tembo 150 kwa mwezi.
That's about 150 elephants.
Na Gabon inavyokabiliana kwa nguvu na hali hii na hatari ni kubwa zaidi kwa mapambano ya walinzi wa hifadhi.
Until about 5 years ago,
Kiwango cha ghasia kimekuwa kikipanda kwa muda wa miaka 5 au zaidi. Mpaka kiasi cha miaka 5 iliyopita hatujaona mtu yoyote aliyepigwa risasi. Sasa ni jambo la kawaida.
Narsise Baba Obae amenusurika mapigano matano ya bunduki tangu kuanza kwa mwaka.
Quand vous rentrez,
Unakuwa hata hujui kama utatoka ukiwa hai.
Na mkurugenzi wa kiufundi wa hifadhi ya taifa ya Gabon hivi karibuni alinusurika jaribio la kumuua wakati wa doria.
You know, it's a war. I am talking about
Unafahamu ni vita. Nazungumzia kuhusu genge la watu 20 mpaka 50 walioko msituni wakiwa na bunduki aina ya AK-47. Bunduki za aina nyingine pia wanazo. Kwa hiyo kuna hali ya mkanganyiko msituni.
Walinzi wanakabiliana na maadui ambao wamejipanga na ni hatari sana, wako tayari kuleta vurugu huku Afrika Magharibi.
and we can trace the poachers who are killing those elephants
Tunaweza kuwafuatilia majangili ambao wanaua tembo na uchunguzi utatufikisha kwa Boko Haram.
back to Boko Haram.
Kama hatuwapigi majangili, Gaboni inaweza kuelekea kama ilivyo Jamhuri ya Afrika ya Kati.
If we don't beat the poachers, Gabon will go the way of CAR. We will lose.
Tutaipoteza nchi yetu.
Na Gabon ikishindwa kudhibiti misitu yake, wanyama hawa kama tembo wa misituni wataangamia kabisa. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Mara nyingi huwa ni vigumu kupata mume na mke wakifanya kazi kwa pamoja katika sehemu zao za kazi, lakini jijini Nairobi katika sekta ya uchukuzi, mume na mke wanafanya kazi pamoja. Mume ndiye dereva huku mke akiwa ndiye kondakta wake. Huba Abdi aliwashuhudia.
Ni majira ya alfajiri, Sami na mkewe Elizabeth wanamalizia staftahi kabla ya kuanza kazi. Wanafanya kazi katika sekta ya uchukuzi jijini Nairobi. Wanandoa hawa wako katika miaka yao ya 40 na hufanya kazi kutoka saa 11 asubuhi hadi saa 3 usiku kila Jumatatu hadi Jumamosi. Sami akiwa ndiye dereva na alimchagua mkewe Elizabeth kuwa ndiye kondakta wake.
Kaambia mami, kwa ajili nalipwa very low. Nilikuwa nalipwa pesa kidogo, 700. Na makanga anaenda na 2000, 1800 per day. Nikamuuliza kuliko uajiriwe, si ukuje tufanye na wewe.
Kondakta yule ambaye mume wangu ameajiri was even earning more than what I was earning as a stage attendant. So I resigned, nikaingia kwa conductor.
Majukumu ya Elizabeth ni kuwahimiza wateja kuingia kwenye gari na kisha kuchukua nauli kutoka kwa wateja na kuwashukisha katika sehemu zao. Wanandoa hawa walisukumwa na masaibu ya maisha na kupiga moyo konde na mwishowe kuwa na gari binafsi imewafanya kupiga hatua kubwa kimaisha. Lakini je, wanandoa hawa wawili wenye watoto wamejipanga vipi kifamilia licha ya kuwa wanaanza kazi alfajiri mapema na kurejea nyumbani majira ya usiku?
Yenyewe sio rahisi, ni ngumu kwa sababu nitafika nyumbani nikiwa mchovu sana, lakini mara mingi maana watoto wangu ni watoto wamekomaa, huwa wanajishughulikia wao wenyewe na washughulikia yule mdogo kabisa ambako na miaka 9. Naye mume wangu tukifika kwenye nyumba huwa tunasaidiana kwa maana sisi wote tumetoka kazini.
Si tuko kazi. Huwa namwambia tukifika kwa gari, wewe ni my conductor, mimi ni dereva wako. Tukishuka, tukishamaliza gari, kufanya kazi kwa gari, sasa mimi ni bwana yako na wewe ni bibi yangu. Sasa tuna majukumu, tusaidiane.
Elizabeth anakubali kuna changamoto si haba, hasa yeye kama mwanamke, lakini ameamua kujikakamua akiwa na imani kuwa huenda wanawake wakajitosa katika sekta hii ya uchukuzi, na kama wanandoa hawajawahi kujutia uamuzi wa kufanya kazi pamoja kama mke na mume. Huba Abdi, VOA, Nairobi.
Teknolojia. Serikali ya Kenya inahimiza vijana vyuoni na wafanyakazi wake wakifikiria jinsi teknolojia inavyobadilisha maisha ya watu, kuondoa umaskini na kuboresha uchumi wa nchi. Haya yalielezwa wakati wa kuwatuza wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Kenya waliohitimu katika shindano lililofadhiliwa na kampuni ya simu ya Uchina Huawei. Mwandishi wetu wa Nairobi Kenneth Wandera anatupasha.
Kwa ushirikiano na serikali ya Kenya, kampuni ya simu ya Huawei imeandaa hafla ya kuvituza vyuo na wanafunzi waliofanya vyema katika mashindano yake ya kupokeza na kuhamasisha ujuzi wa teknolojia, kukuza vipaji na kukinga mahitaji ibuka na kuhimiza maendeleo ya ubunifu ikiwa ni sehemu ya mahitaji ya ulimwengu. Nchini Kenya, shindano hili liliwavutia wanafunzi zaidi ya 6400 kutoka vyuo vikuu zaidi ya 44 na 20 bora kutuzwa tuzo mbalimbali katika viwango tofauti.
Chenye naweza kusema zaidi chenye kilisababisha mimi kuweza kushinda ni kuwa watu wenye nilikuwa nao walikuwa wananisaidia sana. Hiyo support yenye nilikuwa nao, I think the support was more crucial than the effort I did put.
Ushirikishi wa teknolojia habari na mawasiliano katika mipango ya serikali una uwezo mwingi wa kuimarisha, kuboresha uchumi na kuwezesha ufikiaji wa haraka kwa soko la ajira. Haya ndiyo serikali ya Kenya inawafikishia wafanyakazi wake pamoja na wanafunzi wa vyuo vikuu.
Wakati kunatokea mbinu mpya za kufanya kazi, mbinu mpya za utendakazi na katika zile mbinu za teknolojia, pia huwa inatulazimisha sasa sisi pia kuweza kutuma maafisa waweze kujiendeleza katika elimu zao.
Baadhi ya washindi hawa watapata nafasi ya kupata mafunzo kutoka kwa Huawei, kuzuru Beijing na kufundishwa ujuzi zaidi ya mifumo ya teknolojia habari na mawasiliano na kutumia ujuzi huo kuboresha jamii zao.
Nina furaha kwa sababu najua nilitumia muda mwingi kusoma na going through the stuff and mwaka ujao ningependa kuwa among the top, wa kwanza, 'cause excellence pia iko huko chini kidogo.
Serikali ya Kenya inaeleza kuwa maisha ya baadaye yatajengeka kwa ujuzi wa mifumo ya teknolojia, kuwezesha ukuaji wa uchumi na vilevile kufikia soko la ajira kwa urahisi, kufanikisha uwekezaji na ujasiriamali.
Tuna ile tunaita Ajira Digital Program. Hii ni program ambayo imekuwa ikisaidia sana sana vijana katika ile kuwaelimisha jinsi ya kufanya zile kazi ambazo tunaziita online jobs. So tumetengeneza zile zinaitwa Constituency Innovation Hubs. Tayari tuna 170 humu nchini. Katika hizi Constituency Innovation Hubs, moja ya zile vitu huwa tunafanya ni kuwaelimisha vijana, kuwafunza na pia kuwapatia nafasi ili waweze kufanya kazi zile zinaitwa online jobs, kazi ambazo zinapatikana katika mtandao.
Kenya inajivunia uvumbuzi wa mifumo ya teknolojia kama vile M-Pesa inayowezesha kutuma na kupokea pesa kwa simu kwa haraka. Kennedy Wandera, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Haya basi, ni hayo tu kwa leo. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho kwa matangazo mengine. Usiku mwema.
Eyalama.